Parts of Kenya, the rains come, food is produced, and when it's ready for harvesting, the rains again come and destroy. And so for smallholder farmers who normally do it manually, a manual threshing or shelling, if it rains, the crop spoils.
Mavuno Bora is all about reducing losses and mostly post-harvest losses. So the project comes in, looks at a farmer and says, hey, you've harvested this amount of crop from your farm. What can we do to make sure that you're able to get the same crop with minimum or zero loss?
Through Bountifield, they are offering the one-to-many approach. One person in a certain locality is offering these post-harvest services to the farmers around. This one person who is known as an entrepreneur, he or she will be on the lookout on how the machine is operating, how the machine needs to be maintained, so that it can bring the best out of these farmers.
Biashara yangu na Bountifield ni mambo na kukongoa mtama kwa wakulima wa area hii yangu na area ingine ya Tharaka. Siku yangu ya kawaida mimi naamka asubuhi, naenda pale kwa machine, huwa nafunikia na hema mahali nalala, nafungua, naangalia mambo na oil, naangalia kama kuna bolt imelegea, naangalia kama kuna leakage kwa tanki ya mafuta. Na tukifika kwa mkulima ni kutandika hema na kuseti machine, mmoja akiweka kwa machine ambaye ana operate pale ndani, mwingine ako kwa huku kwa kuchotea ile mtama inakongolewa, na mwingine ako pale naye akilete ile iko huko kwa hema ama kwa tumbling kuleta kwa mashine. Tukimaliza kwa huyo mkulima, bado tuko tunaendelea na safari ya kwenda kwa wale wakulima wengine tulikuwa tumewaweka kwa ratiba.
Kwa hivyo wachache wenye walikuwa nazo waliniita nikawafanyia. Lakini kwa mwaka huu iko ime increase, yani tuseme imezidi. Wakulima wako zaidi kwa maana wamejua tayari. Na kwa siku naweza fanyia hata wakulima watatu ama wakulima wanne. Na wakiwa pamoja hivi tuseme kwa kijiji kimoja, sichukui muda mrefu sana kwa kutoka boma hii kwenda kwa ile ingine.
Mimi ni mkulima wa mdogo wa kuku na pojo, mahindi na kidogo kidogo tu. Sasa hii kazi nayo nilianza kujaribu na yeye mwenyewe alinipigia akanielezea kwamba yuko na machine ya kukongoa hii vitu. Na since nilikuwa nimepanda kidogo kiasi, nikasema sitatumia ile manual manpower.
It saves especially the women, because they're the ones in the village who are tasked with the manual threshing of these crops and winnowing and all that. So with the kind of equipment that we have, the farmers are very happy that finally they now have something to help them process their products as soon as it has come from the field, to translate into money or to translate into good food that they would store for use at the later parts of the year.
Tuseme sasa walisema ikiwa sasa mashini imekuja, tutapanda ndengu kuliko vile tulikuwa tunapanda. Si mazao yao yataenda juu, na pia ndoroko na mtama na hata mbaazi, hizo zote watapanda kwa maana mashini imekuja ya kuharakisha.
The work for shelling and the work for threshing is usually done by women and children. These machines, when they come in, they're able to do 10 bags an hour, 15 bags an hour, and you can see the time saving. So I've been able to see the impact.
I've been able to see lives being transformed.
Yeah, hii since nimeijaribu leo ndio nimeona, to me it's much far better than hii manual labor nilikuwa natumia kwa sababu it takes less time. Ni hapa it may take less than 2 hours. Hiyo ingine ninge take some days. Ninge take at least a minimum of 2 or 3 days.
Vile tu Bountifield imetufanyia, tunataka ikue zaidi. Waendelee na kutengeneza mashines mingi, ndio kila mkulima afikiwe na kazi rahisi na wakulima wengi wafikiwe eneo kubwa.
What I see for Mavuno Bora is not just expanding in Kenya, but also to the neighboring countries like Tanzania, Uganda, Ethiopia, and other countries. Because here in Kenya, I see a possibility of us reaching like 1,000 or so entrepreneurs who would reach in excess of like 200,000 farmers. And with that, we will be able to reduce drastically food losses for farmers here. And beyond that, we'll have more food in Kenya and more money to the farmers' pockets.
Knowing that we have an equipment that can suit the farmers' needs at the rural level, they are really excited, and that creates a bond between us, me, the agricultural technician, and the rural entrepreneurs or the rural farmers. And in case they need help, they just need to make a call and we will direct them on what to do to make sure that they are offering the best services to the local farmers.
Wakulima huwa wananiambia wanafurahia ama wanashukuru kwa ile nini offer, ile nini usaidizi nawapatia ama ile service nawapatia. Yeah, wanaifurahia na wanasema tu ni mzuri na iendelee.